Dada, habari?
Salama.
Au unaitwa nani?
Naitwa Pendo.
Unatokea mtaa gani Mbeya?
Iwambi.
Iwambi.
Eh.
Umeanza na msafara toka Mbalizi na nimeona umeandika bango lako linasemaje?
Nimepokelea Iwambi. Bango langu linanikera sana kwa watu tunaofanyia operation na wajawazito tunafanyia kwa hela.
Ah, kwa hela.
Ndio.
Kwa hiyo wewe unataka ifanyikaje?
Nataka serikali tuangalie kwa wana wenye mimba wajawazito hao kutolewa hiyo hela, kwamba wanapasuliwa kwa 300,000 kutoka mpaka hospitali 600,000. Haya, kwa uwezo huo mimi sina, nafanya nini?
Inakuwa ni changamoto. Na
Changamoto kwa wote.
huu msafara ambao upo utatoboa mpaka mwisho au kuna sehemu utakwama?
Yaani nafika mpaka mwisho, mpaka walione bango waliokuja kutoka sehemu mbalimbali.
Unawaambiaje kina mama wenzako ambao hawajajitokeza?
No, nipenda ajitokeze kwa sana ili waone changamoto tunaoipata akina mama.
Shukrani sana, nikutakie msafara mwema.
Asante pamoja nawe.
Asante. Blaza mwingine pia yuko hapa. Blaza, mambo vipi?
Ah, shwari, mambo vipi?
Uko sawa?
Mimi niko poa tena niko kamili.
Futi nasoma mzee.
Paka Rwanda Nzovwe.
Eh?
Paka Rwanda Nzovwe.
Paka Rwanda?
Nzovwe.
Ah, umetoka Mbalizi lakini.
Toka Mbalizi.
Unajiamini sana.
Niko fiti.
Kwa nini umeamua leo uje mapema na una vibe kubwa hii?
Kwanza, jambo la kwanza ambalo sisi tumeamua, mimi kama mimi pia nimeona lazima nifike sehemu nishiriki maandamano haya, ni kutokana na serikali ambavyo imekuwa ikifanya vitu vya ajabu, hususani kwenye masuala ya umeme. Ishu imekuwa umeme, vijana tumekosa ajira, umeme unakatika mara kwa mara. Tuseme kwa ujumla hatuna umeme wa kudumu. Lakini jambo la pili, tunahitaji gharama za maisha. Gharama za maisha, vitu vimepanda ovyo ovyo, sukari mpaka 6,000 7,000 maeneo mengine. Mtu wa mbali kabisa huko tunakuta ananunua sukari shilingi 8,000 mpaka 9,000. Sasa hii na yenyewe ni changamoto ambayo imenifanya leo mimi nitembee kwa mguu mpaka kufika Rwanda Nzovwe. Lakini jambo la pili, la tatu, tunahitaji pia katiba mpya. Katiba mpya umekuwa ni wimbo wa kila siku. Tumeimba hawa wenzetu Chama cha Mapinduzi ambao wanajifanya wenyewe wameshika dola, yani wana masikio wameziba pamba vya kutosha. Tumeamua tufanye maandamano kwa pamoja, tutembee kwa pamoja, tuweze kufika Rwanda Nzovwe. Jambo la tatu ni tume huru ya uchaguzi. Kipindi kirefu sasa tumeongozwa na viongozi ambao hatuwapendi kwa ujumla. Sio chaguo la Watanzania, sio chaguo la wananchi wa Mbeya, sio chaguo la wananchi wa Mbalizi na maeneo mengine yote. Sasa mimi namuomba Mungu anisaidie nifike uchaguzi wa mwezi wa 10, nishiriki, nipambane ili tuweze kupata viongozi walio makini.
Sawa. Na kuna watu wanadhani kwamba kuandamana kama hivi ni kosa. Kikatiba hili likoje?
Kimsingi katiba yetu hii mbovu ambayo tunapigania ifanyiwe marekebisho, katiba yetu bado imeruhusu maandamano. Kuandamana ni haki ya kila Mtanzania. Hakuna mahali katiba hii mbovu tunayozungumza imezuia maandamano. Ni vikundi tu vya watu wa Chama cha Mapinduzi wajinga wajinga walifika sehemu wakaona kama sisi tunakuandamana ni makosa. Hakuna kitu ambacho kuandamana ni hatua ya mwisho, mwandishi wa habari, ya mwananchi kudai haki yake. Kwenye katiba kumeeleza hivyo kwamba mwananchi kama sauti yake imepazwa imeshindikana, hatua ya mwisho ni maandamano. Na sisi tumeamua kuandamana pamoja na mwenyekiti wa taifa na viongozi wengine kuhakikisha maandamano haya yanakuwa yanafanikiwa. Lakini jambo lingine nikwambie, maandamano haya ni maandamano ya amani. Watu wote tumewaambia washiriki, hata Chama cha Mapinduzi washiriki, kwa sababu kama ni umeme naye anakosa, sukari naye anapata kwa shida, hospitalini kuna shida naye. Tafsiri ni kwamba kwenye jambo la kijamii la kitaifa tusiweke uitikadi, tupaze sauti kwa pamoja, tuzungumze kwa pamoja. Na nafikiri hilo ndilo ambalo linatakiwa lichukuliwe. Maandamano sio vurugu. Maandamano ni kitu ambacho cha kudai haki.
Sawa, shukrani sana.
Asante.
Niko na
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.